Shukuru Mungu sana kwa neema nzuri ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ametupa kama zawadi siku ya leo, siku ya Jumapili nzuri kuiona machoni petu. Mungu amekuwa ni mwaminifu na ametufadhili vitu vingi katika maisha yetu. Na kipekee mimi ni mshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo Mungu amenipa leo kusimama mbele yako. Sio kazi nyepesi, ni neema. Mimi natambua ni neema kusimama madhabahu ya Mungu, kuzungumza neno la Bwana ni neema ya Mungu. Na hivyo basi mimi nasema viongozi, Mungu awabariki sana kwa kunipa kibali, kuniamini kwamba tunaweza kusimama katika madhabahu hii kulinena neno la Mungu. Lakini pia nitoe pole nikiwa madhabahuni. Ni vizuri zaidi kuzungumza pole za misiba pamoja na mambo mengine ambayo yanakuwa yanaleta shida kwenye mioyo yetu. Ikiwa katika madhabahu ya Mungu, mambo ambayo Mungu anayatambua na kuyaelewa. Pole kwa katibu wetu ambaye alipatwa na msiba. Wote tunafahamu kwamba alienda Singida wiki iliyopita kutokana na shida ambayo ilipatikana kule nyumbani, msiba ule ambao ulipatikana. Mungu aendelee kuwatia nguvu, na katika wale ndugu ambao uliwaacha kule Singida, Mungu azidi kuwatia nguvu na wakazidi kustahimili na wakarejea tena katika furaha na amani. Bwana asifiwe sana. Sasa asubuhi ya leo nataka tujifunze neno la Mungu, na kabla sijasema neno usiku wa leo nilikuwa najaribu kufikiria kwa kina sana kuhusiana na maisha yangu ya mpaka leo nilivyo nikiwa hapa Dar es Salaam. Mimi ni mzaliwa wa Mwanza, na sasa nadhani naenda kutimiza miaka 3 nikiwa Dar es Salaam. Sasa nilikuwa nafikiria vitu vingi Dar es Salaam. Ilikuja tu from nowhere, nikaona ni vizuri tukaja kushirikishana pia katika hili. Unajua Dar es Salaam, mimi nimekaa hapa nikajua kwamba Dar es Salaam ni mji pekee ambao unapokea wageni wengi kutoka mikoani, wengine kutoka nje ya nchi wanaingia ndani, na hasa zaidi katika shughuli za ufanyabiashara na elimu. Na nadhani ni mji pekee ambao una vyuo vingi hapa Tanzania. Kwa hiyo una vitu vingi na una watu wengi pia. Lakini katika wokovu wetu, mahusiano yaliyopo na wokovu wetu kati ya huu mji ambao tunauishi wa Dar es Salaam, kuna matokeo ambayo tunaweza tukayarealize sisi wenyewe, tukayagundua sisi wenyewe. Mtu anapokuwa ni mgeni anakuja kuingia Dar es Salaam, lazima kuna matokeo. Na mimi niseme kuna sehemu zingine ni sehemu ya ushuhuda wangu wa kumshukuru Mungu kwa sababu ya mji wa Dar es Salaam. Lakini kuna matokeo kama manne ambayo leo nimejifunza usiku wa leo. Kama manne, matokeo kama manne ambayo hapa ndani Dar es Salaam kwa mtu ambaye ameokoka, aidha ametokea huko mkoani au ametokea nje ya nchi, akifika hapa Dar es Salaam lazima awe na haya mambo manne. Nimejaribu kuangalia, nikaingia Google, nikajaribu kucheck. Kuna baadhi ya vitu vikawa vina relate kulingana na jinsi ambavyo nilikuwa ninafikiria. Jambo la kwanza, matokeo, jambo la kwanza ni ustaarabu, civilization. Na katika ustaarabu, Dar es Salaam kwa kweli ni mji ambao umejaliwa kuwa na vitu, na tuseme umejaliwa kuwa na ustaarabu sana.
Tunapokuwa tumetoka mkoani, nyinyi wenyewe ni mashahidi, na mimi ninamshukuru Mungu. Tukiwa tunatoka mkoani, ukifika Dar es Salaam inategemea utaishi maisha gani. Dar es Salaam inafanyika kama daraja la kufanya wewe uwe ni civilized, na wengi mnafahamu. Lakini jambo lingine, mafanikio, elimu au biashara. Wengi wanaokuja kuchukua elimu, wengine wanaokuja kwa ajili ya biashara wanafanikiwa sana hapa Dar es Salaam. Ni mji wa biashara na wengi ni mji wa elimu pia. Watu wanafanikiwa, wanatoka na elimu zao nzuri wakiwa wanarejea mikoani. Na jambo lingine, inaongeza kiwango cha utumishi. Mimi ni mshuhuda, inaongeza kiwango cha utumishi. Hakika mimi nakumbuka kabla sijafika huku, sio kama leo nilivyo hivi. Namshukuru Mungu sana, imefanyika kuwa kama daraja la Mungu kutumia huu mji mimi kunisaidia leo nikasimama mbele yako, na ninaona kabisa kwamba kweli viwango vya utumishi vinakuwa vinaongezeka. Ni kama sehemu ya ushuhuda natoa. Kwa Mungu anatusaidia. Jambo ambalo ni la nne, ni mji pekee ambao unaongoza kwa mmomonyoko wa maadili. Kwa mmomonyoko wa maadili. Jaribu kufuatilia tu kwa mmomonyoko wa maadili. Ni mji pekee. Ni mji pekee. Ni mji pekee. Hasa zaidi mtu ambaye ameokoka, akitoka huku akifika huku, asipojua kuishi vizuri hapa ndani Dar es Salaam, anaharibika, afu akiwa anajua yuko ndani ya wokovu kabisa. Fanya research, jaribu kuchunguza. Watu wengi ambao walikuwa wana wokovu mzuri kuwa kule mkoani, walipofika hapo wakajisahau, wakajisahau maisha yao, walikuja kuharibikiwa na maisha, alafu wakiwa wanajua kwamba wako sahihi. Wengi sana, wengi leo ni nyie ni mashuhuda, maarifa yanaongezeka na vitu vingi hapa vinaongezeka. Leo nashuhuda mtu ametoka vizuri kule, anakuja hapa ndani, anakuwa ana mambo yake, akiwa ndani ya wokovu ana mambo yake. Leo tunaona, of course ningeweza kusema kwamba ni it's okay. Leo tunaona watu wengi wanajitenga na imani za kwanza, wanaanzisha vitu vyao vingine. Labda tuseme kwamba ni ministries zinaanzishwa, mtu ametoka kule amepokea maarifa vizuri sana, lakini akifika hapa anaanza na mambo mengine, na inakuwa ni roho ya kujiinua, kwa sababu unawaacha kule nyumbani watu ambao unaona ni watu wa chini sana. Usipoelewa jinsi ya kushuka kwa wale ambao uliwaacha kule, inakuja kukuharibia kama usipokaa makini. Lakini pia ndani ya wokovu kwa mtu ambaye anafika, mimi kwa experience ya haraka tu, wote mnafahamu kwamba mtu ambaye ametoka vizuri kule akiwa katika mtazamo mzuri wa maadili, labda tuseme ya kimavazi, akifika Dar es Salaam hapa yuko ndani ya wokovu, anakuwa ni mtu ambaye amebadilika kabisa kabisa, kama asipokaa makini. Na anajua yuko vizuri sana, anajua yeye yuko vizuri, ana Mungu. Kwa hiyo mambo yote, na hapa niliwahi kusikia na mara nyingi huwa nasikia sana. Kuna mtu mmoja waka anapenda kuzungumza sana Dar es Salaam. Ukifika Dar es Salaam mambo mengine yeye anapenda kusema mambo mengine sio dhambi. Yeye anasemaga hivyo, mambo mengine sio dhambi. Unaweza ukaendelea tu na mambo yako rahisi, mengine sio dhambi. Hapana, hapana. Ile misingi ambayo Mungu ameiweka ndiyo ile ile inaendelea kusimama kutetea. Sasa ni jukumu lako la kwanza kujiuliza kwamba je, wewe uko katika hatua gani mpaka hapo ulipo? Upo katika sehemu gani? Je, upo katika ile sehemu ya kuendelea kuatamia imani ili Mungu aendelee kupandisha viwango ishi, au umeshasahau ile imani ya kwanza? Ni jambo la msingi kulifikiria tukiwa tunaenda kusikiliza neno la Mungu. Sasa katika neno la Mungu, nilikuwa natoa kama utangulizi na niliwiwa kusema haya mbele ya kanisa. Tushare pamoja na ili tunapoenda kwenye flow ya neno la Mungu tujue tunaelekea wapi. Ujumbe wa leo natamani tujifunze kumfuata Bwana, kumfuata Bwana, kumfuata Bwana.
Tujifunze kumfuata Bwana. Ninataka sasa tusome kitabu cha Isaya ile sura ya 55 na ule mstari wa 6. Tusome kitabu cha Isaya mstari wa 55 na ule mstari wa 6. Isaya mstari wa 55 na ule mstari wa 6. Inasema hivi: mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Nataka tujifunze neno la Mungu kuhusiana na kumtafuta Bwana, kuhusiana na kumtafuta Bwana. Unaweza ukaandika wewe mwenyewe kwa kumodify. Mwingine unaweza ukaandika labda kiu ya kumtafuta Bwana. Ni sawa tu, itategemea na wewe ambavyo utauweka ujumbe wako katika mpangilio mzuri na kukusaidia katika sehemu ya kutembea na Bwana. Na tunaposema kumtafuta Bwana, tunaposema kumtafuta Bwana, tunaposema kumtafuta Bwana, maana yake ni nini? Maana yake yapo makusudi ambayo Mungu ameyaweka. Bila kumtafuta yeye hauwezi ukayafikia. Hata kama ungelikuwa na umaarufu wa kiasi gani, usipokuwa umemtafuta Bwana, kuna mambo muhimu sana yatakuwa yamekuondoka na wala hautapata neema ya kuyajua. Yapo mambo mengi, yapo mambo mengi sana tunaposema kumtafuta Bwana. Nashukuru mtumishi wa Mungu aliomba kwa ajili ya neno, na tujifunze neno la Mungu katika kumtafuta Bwana. Isaya mwana wa Amozi anaandika habari za kumtafuta Bwana katika Israeli. Of course tunaweza tukasema Isaya ni miongoni mwa manabii wa mashujaa ambao wamesimama kusisitiza katika kumtafuta Bwana kwa taifa la Israeli. Na sana katika habari zake ukirejea kuanzia sura ya kwanza mpaka hapo unapokuja kufikia sura ya hii 55, utaona falme mbalimbali ambazo zinapita na mambo mengi. Mungu anazungumza na maonyo mbalimbali kwa watu wa Israeli katika falme fulani fulani, falme za wakina Ahazi, falme za wakina Hezekia na falme mbalimbali ambazo zimesimama katika Israeli. Sasa anapata msukumo na ule unabii kutoka kwa Mungu kuambia watu wa Mungu, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Ni kama neno fulani hivi la huruma, ni kama neno fulani hivi la kubembeleza, ambalo wakati mwingine mtu anabembelezwa akiwa katika hali ambayo yeye asingeweza kuihandle. Kwa hiyo lazima ujue kwamba unapokuwa unamtafuta Bwana kuna jambo ambalo Mungu anataka ulisimamie. Na nimeandika kama malengo matatu ambayo yanatufanya tumtafute Bwana. Nimeandika kama malengo matatu kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Nimeandika kama malengo matatu ambayo yanatufanya tumtafute Bwana. Jambo la kwanza ambalo lazima umtafute Mungu. Jambo la kwanza, lazima umtafute Mungu. Haijalishi umeokoka au haujaokoka, lazima umtafute Mungu. Jambo na mission ya kwanza ambayo Mungu alikuwa anaimaanisha hapa ni kurejea katika toba na kweli. Ni kurejea katika toba na kweli. Maana au kumrudia Bwana, kumrudi Mungu. Kumrudi Mungu. Kumrudi Mungu. Kurejea katika toba na kweli. Kurejea katika toba na kweli. Anajaribu kuzungumza Isaya. Mungu anajaribu kuzungumza kupitia kinywa cha nabii Isaya kwa habari ya kumtafuta wale watu ambao walikuwa wameshamwacha Mungu na kumuasi wale Israeli. Anazungumza kwa lugha ya upole, kwa kuwabembeleza. Tafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni yeye yu karibu. Wokovu wetu Umejaa mapito mengi sana. Wokovu wetu umejaa mapito mengi sana. Wakati mwingine tunamkosea Mungu mpaka tunarudi nyuma. Hilo ni jambo la kujua. Wokovu wetu umejaa vitu vingi. Yesu alisema, duniani mnayo dhiki, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu na nyinyi mtaushinda pia. Kwa hiyo inahitajika neema ya Mungu kuturejesha tena katika ufalme wake tunapokuwa tumetoka mbali na uso wa Mungu, tunapokuwa tumejitenga mbali na uso wa Mungu, inahitajika neema ya Mungu, huruma ya Mwenyezi Mungu. Huruma tutaona huko mbele, huruma ya Mwenyezi Mungu. Inahitajika neema na huruma ya Mwenyezi Mungu ambayo inaweza ikaturudisha. Huruma ya Mwenyezi Mungu ambayo inatukomboa na kuturudisha katika uso wake ni toba na kweli. Hauwezi ukarudi katika mapenzi ya Mungu hata kama ulikuwa umeshasahau mapenzi ya Mungu. Hauwezi ukarudi katika mapenzi ya Mungu kama hauja maintain toba na kweli. Na tunapokuwa katika juhudi ya kumtafuta Bwana, tunapokuwa katika juhudi ya kumtafuta Bwana, hakika Mungu hutukumbuka. Mungu hutukumbuka. Na thamani yetu ya wokovu inapimwa na maisha ya toba. Thamani yetu ya wokovu inapimwa na maisha ya toba. Hapa duniani thamani yetu ya wokovu inapimwa na maisha ya toba. Tuone katika ile 55, ile sura ya 55 mstari wa 7 ambapo Mungu anasema pale, thamani yetu ya wokovu inapimwa na maisha ya toba. Na sisi tuliookoka, sisi tunajua ni Wapentekoste. Moja ya msingi wa Kipentekoste ambao tunausimamia sisi ni pamoja na toba na kweli. Katika Isaya 55, sura ya 55 mstari wa 7, Biblia inasema mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu. Ni neno ambalo linaendelea kubembeleza maisha ya toba. Maana yake linaendelea kubembeleza. Isaya anajaribu kubembeleza, lakini napenda ule mstari ambao tunamalizia pale, nadhani mstari wa 7 kama sikosei, si na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Kwa hiyo hauwezi ukasamehewa kama haujamtafuta Mungu. Lazima umaintain maisha ya toba kupitia kumtafuta Mungu, na unapokuwa umemtafuta Mungu ndipo Mungu anachukua nafasi kwenye maisha yako na anatawala. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia of course tusingeweza kuchanganua hili neno. Mimi ninajaribu tu kugusia. Tungeweza kuijumulisha pale pale na huenda ingekuwa ni the same ile ya kurudisha mahusiano yetu na Mungu au huruma za Mwenyezi Mungu. Katika Yeremia sura ya 29 inazungumzia kwa habari za Israeli, Mungu akiwa analalamika sasa, akiwa hana tena huruma, akiwa anawalalamikia wana wa Israeli, akiwa anawaambia maneno magumu sana kuhusiana na uhamisho wa Babeli, ile sura ya 29. Lakini Mungu ni wa ajabu, Mungu ni mwema. Baada ya wao kumtafuta Mungu, baada ya wao kumtafuta Mungu, baada ya wao kumtafuta Mungu, Mungu anakumbuka. Ile 29 mstari wa 13 mpaka wa 14, Mungu anasema maneno ya furaha ambayo baada ya wao kuchukua jukumu la kumtafuta yeye, kama Biblia inavyosema hapa katika mstari wa 10 sura ya 29 mstari wa 13, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi, nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote Nilikowafukuza, asema Bwana, nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Kwa hiyo unaweza ukaona ni huruma ya Mungu baada ya watu kujitoa na kumtafuta Mungu, anatoa hitimisho, Mungu anatoa conclusion ya kuwarejesha tena katika ile misingi ambayo waliendelea nayo katika kuwa mateka. Tunafahamu ya kuwa walikuwa katika mateka Babeli. Sasa katika huu unabii ambao unatolewa na Yeremia kwa habari ya maisha yao, Mungu anazungumza condition ya kwa nini wamtafute yeye, na yeye baada ya kumtafuta anatoa statement ya furaha kwa ajili ya usalama wa roho zao, kwa ajili ya maisha yao wasiwe mateka tena. Kwa hiyo kumbe tunakuwa huru tunapokuwa tunamtafuta Mungu, tunarudisha tena mahusiano yetu na Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo tunaona baada ya kumtafuta Mungu, Mungu anachukua nafasi katika maisha yao. Ndivyo ilivyo hata katika maisha yetu. Kuna wakati mwingine tunakuwa chini, tunakuwa mateka, tumejitenga mbali na uso wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya vitu ambavyo Mungu mwenyewe tumemghadhabisha. Mungu mwenyewe tumemfanya akakasirika, akatuona kwamba sisi hatuwezi kushindana naye kamwe. Inabidi kwanza tuweke sehemu ili tuwe mateka, halafu baadaye akili zetu zikitujia kwa namna ya kumtafuta yeye, ndipo atakapokuwa ametuhurumia kwa mapenzi yake. Kwa hiyo nitoe wito kwamba lazima ujue kwamba kumtafuta Mungu anakuweka huru katika neno lake, kama jinsi ambavyo Mungu amesema kwa neno lake. Na jambo lingine, kwa nini tunamtafuta Mungu? Kwa nini tunamtafuta Mungu? Kwa nini tuna juhudi sana? Na mimi ninashukuru Mungu kwa sababu ninatamani niendelee kumtafuta Mungu kila wakati, kila sehemu, niendelee kumtafuta Mungu katika mapenzi yake. Kwa nini tumtafute Mungu? Kwa nini tumtafute Mungu? Kwa nini kumtafuta Mungu? Jambo ambalo Mungu analitoa kwetu. Kwa nini tumtafute yeye? Kanuni ya Mungu kutuinua ni lazima tumtafute yeye. Hauwezi ukainuliwa, utabaki kama ulivyo kama hauwezi kumtafuta Mungu. Mungu hawezi kukuinua. Maana yake unapokuwa umemtafuta Mungu, aidha katika mambo mengi, utaona hapo zana ambazo zinatumika katika kumtafuta Mungu, aidha kwa mambo mengine ambayo wewe unajua namna ya kumtafuta Mungu. Unapokuwa unatia juhudi, unatia juhudi, unatia juhudi, maana yake unajishusha ili yeye ainuliwe zaidi. Na anapokuwa ameinuliwa zaidi, ndipo anakuja kukushika na kukuinua katika maisha yako. Zaburi 113 mstari wa 7 mpaka wa 8. Biblia imesema vizuri sana pale katika maneno ya kuinuliwa. Na nilipata neema ya kukisoma hiki kitabu katika huu mstari wa 7 na wa 8. Mungu alisema na mimi mahali fulani nilipokuwa ninamuomba Mungu sana. Nikajua Mungu anakusudi na mimi. Niseme mimi ni miongoni mwa watu ambao tungeweza kusema neema ya Mungu imetusaidia sana. Na kwa kweli mimi najivunia kwa habari ya wokovu wangu. Kwa nini? Kwa sababu mimi nilizaliwa sijaokoka, lakini Mungu amenipa neema ya kuokoka. Na ninamshukuru Mungu na ninaiona neema ya Mungu na inanitia nguvu sana. Inanitia nguvu hata kuhubiri Injili. Ninapata nguvu mno katika ile neema ambayo Mungu ananipa. Katika ile Zaburi 113, katika ile Zaburi 113, mstari wa 7 na wa 8 inasema, humwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani, amketishe pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao tunamshukuru Mungu sana. Ni miongoni mwa watu ambao tungeweza kusimama kueleza shughuli kushinda uovu. Mungu amesema, ombeni msije mkaingia katika majaribu. Ombeni msije mkaingia katika majaribu. Kwa nini? Angalia formula ya Bwana Yesu Kristo kabla hajaingia katika huduma ya kwanza kupiga kazi ya ufalme. Yeye ni Mungu, tunaamini katika 100% yeye ni Mungu, lakini pia ni mwanadamu. Anaingia duniani kuanza kufanya kazi ya Mungu aliye hai. Anasimama kabla ya kuendelea mbele, baada ya ubatizo anaenda kufunga, kufanya maombi. Ile juhudi ya maombi, maombi yasiyokuwa ya kawaida. Na maisha ya Yesu Kristo yalizungukwa na maombi sana. Leo tungeweza kutumia mfano wa Yesu Kristo kabisa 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 katika maombi tunayoyaishi. Yesu Kristo ni miongoni mwa watu ambao wanani challenge. Yesu Kristo kama alikuwa mwanadamu hapa, ni miongoni mwa watu ambao wanani challenge jinsi ambavyo waliishi katika huduma ngumu, wakifanya injili, wakifanya mambo ya kiutumishi, lakini bado walikuwa wanamtafuta Mungu katika juhudi. Na Biblia inasema katika Marko sura ya kwanza mstari wa 35, kila alfajiri alikuwa anafanya maombi, kila alfajiri. Ukizingatia katika ruti ambazo alikuwa nazo Bwana Yesu Kristo, ukizingatia katika ruti leo mifumo yetu hii leo tumetawaliwa na ukisasa ambao Mungu ametusaidia, lakini ukiangalia katika sehemu Yesu Kristo alichokuwa anakifanya katika kudumisha mpenzi na jinsi na kusudi, ili kulitimiza lile kusudi, hata msalabani kutimiza kazi ya msalaba, lazima afanye maandalizi katika kuomba. Hauwezi ukapata neema yoyote ile kama haumtafuti Mungu kupitia maombi. Hauwezi. Na hii neema lazima tuipambanie wapendwa. Maombi ni muhimu sana. Hii neema lazima tuipambanie kama ni moja ya vitu vya muhimu sana katika maisha yetu. Jambo lingine ambalo lazima tulielewe kwamba nini ambacho tunatumia katika kumtafuta Mungu. Jambo lingine, neno la Mungu. Neno la Mungu ni moja ya zana muhimu sana katika kumtafuta Mungu. Neno la Mungu. Neno la Mungu. Neno la Mungu ni moja ya vitu muhimu katika kumtafuta Mungu. Neno la Mungu. Mungu hawezi kukutana na sisi kama bado hatujajua misingi yake ni nini. Na kwa nini neno? Neno la Mungu tunaomba ni safi, lakini neno la Mungu linatusaidia kupata maelekezo sahihi ya nini tuombe. Maelekezo. Neno la Mungu linatoa maelekezo sahihi juu ya kile ambacho tunakiomba, juu ya yale ambayo labda Mungu tumemkosea. Neno la Mungu na linatoa ni neno la Mungu ni kama katiba ya kutufunga na kutuambia rudi ukasome katika kipengele fulani uone, je, si mimi ambaye nilikupa. Kwa nini neno la Mungu? Utakumbuka maisha ya Israeli wakati Musa amewatoa kule Misri kuwapeleka nchi ya ahadi, na baada ya hapo alipokuja kumpa ile kazi Joshua, alipokuja kumpa Joshua, ukisoma katika ile Joshua sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inazungumzia kuhusiana na neno, kitabu cha Torati, kitabu cha Torati, kitabu cha Torati. Tunafahamu Biblia inasema kitabu hiki kisiondoke kinywani mwako. Hebu naomba tusome pale, katika ile Joshua sura ile ya kwanza mstari wa 8. Mungu anampa maelekezo mazuri sana Joshua ili kufikia kusudi. Na miongoni mwa watu ambao walifanikiwa kuifanya vizuri kazi ya Mungu ni pamoja na Joshua. Ni pamoja na Joshua katika ile sura ya kwanza mstari wa 8. Miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa sana kuifanya kazi ya Mungu ni pamoja, tuseme Musa alitumika kuwatoa kwa juhudi kubwa kutoka kule Misri kwa Farao, lakini Mungu tunafahamu alichomwapia kwamba hautaiona kabisa Ile nchi ya ahadi. Kwa nini Joshua anaiona nchi ya ahadi? Kwa nini Joshua anaiona nchi ya ahadi? Alikuwa ni mwepesi wa kusikia ambayo inafanya mambo ya kishirikina pia. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao nimefanikiwa kujua kwa ukaribu zaidi mambo ya ukoo. Nimefanikiwa kujua hasa katika upande wa mama yangu. Nimefanikiwa kujua sana. Nimefanikiwa kujua, na nikuambie hakuna sehemu ya Mungu kukuinua kama unatumikia mambo tofauti na mpango wake. Hakuna sehemu hiyo. Nimekaa katika nikiwa mtoto mdogo, nimekuja kukua nikiwa najitambua, nikikuta mambo yanayoendelea mengine nikiwa kama nashirikishwa vile, na ilinipa shida baada ya kuwa nimeokoka paka leo. Kuna watu ambao hawanipendi katika ukoo mpaka leo, lakini hata katika familia yangu ilinipa shida, ilinipa shida. Sisi ni miongoni mwa watu ambao Mungu alinihurumia, alituhurumia sana. Sisi ni miongoni mwa watu ambao hata familia zilitutenga, lakini bado Mungu akawa ni Bwana katika maisha yetu. Cha kimsingi nataka nikwambie jambo moja kwamba katika mimi kuokoka nimejifunza maisha ya Yusufu. Katika mimi kuokoka kwenye familia yangu, na familia yangu haijaokoka, na baada ya mimi kama familia kuonekana imeniacha, imenitenga, ikaniweka mbali, na mimi ni maisha yangu nikawa ni mtu ambaye of course ni maisha ya maumivu sana, lakini ilikuwa ni sehemu ambayo Mungu alikuwa ananipa shule ya kusimama vizuri na kujua thamani ya wokovu ni nini. Lakini nikwambie, katika hayo maisha yote, kutokana na jinsi ambavyo imetokea na mambo mengine katika familia, baadaye nilipokuwa nimeendelea sana na wokovu na juhudi za kumtafuta Mungu, namshukuru Mungu, na juhudi za kumtafuta Mungu, nashukuru Mungu kwa sababu mimi baada ya kuokoka nikapata nguvu ya kuwa namtafuta Mungu, kusoma neno na kufanya maombi sana. Nikawa ni miongoni mwa watu ambao wanafunga na kuomba. Nikiwa ni mchanga katika kiroho, nikawa nafundishwa kufunga na kuomba, nikawa nafundishwa kusimama katika neno. Na ninashukuru Mungu kwa sababu nadhani wale watumishi walijua ndiyo njia pekee ambayo ingeweza kunisaidia kustahimili katika wokovu wangu. Nikawa nafundishwa kusimama katika kumtafuta Mungu kwa juhudi za maombi, kwa juhudi ya kusoma neno, nikifundishwa mapenzi yake, halafu nikiwa katika kushauriwa, nikiwa chini ya kulelewa na wachungaji, nikapata neema ya kujuana na wachungaji wengi mno, wachungaji wakubwa tu ambao walinisaidia, na ninashukuru Mungu kwa hicho kibali. Mungu akanipa hiyo neema na maisha yakaendelea. Mungu alinitia nguvu, nikaendelea katika maisha. Na wakati mwingine nilitaka kukata tamaa, lakini kupitia ile nguvu ya kumtafuta Mungu katika maombi, niliona Mungu ananitia nguvu na kuniambia nenda mbele, usonge mbele, maana ndipo kuna wokovu wako. Ninashukuru hiyo neema, na leo ninazungumza kabisa kwamba Mungu ametusaidia. Na wewe ni miongoni ambao inawezekana, wewe ni miongoni ambao Mungu mpaka leo ulivyo amekuinua kutoka katika sehemu ya kinyonge ambayo labda uliteseka au ulionekana ni vile kama haufai. Nashukuru Mungu sana. Baada ya kuwa nimeendelea na wokovu wangu na familia yangu isinielewe kwamba nina thamani gani katika wokovu, namshukuru Mungu. Mungu alijifunua kupitia familia yangu na familia yangu wanaendelea vizuri. Mimi nilisimulia nikiwa Buguruni kule, nilisimulia kwamba sisi ni miongoni mwa familia ambazo tulikuwa tunalala njaa katika familia yetu, na ni miongoni mwa watu ambao tumepitia maisha magumu sana. Ninakumbuka mimi na mama yangu kipindi hicho sasa nikiwa katika mapenzi, tulikuwa tunafanya vibarua, tunatoka tunaenda kutafuta chakula kwa njia ya kibarua, tunatembea sehemu kubwa na kama umepitia hayo maisha unajua maumivu yake. Unafanya kibarua kigumu, lakini chakula bado ni kidogo. Lakini namshukuru Mungu sana kwa neema ambayo Mungu ameleta leo mpaka familia yetu. Hatuwezi kulala njaa tena kupitia wokovu ambao Mungu amenipa.
Kwa hiyo kupitia mimi kusimama na Mungu na juhudi za kuendelea kumtafuta Mungu, ninaomba Mungu anisaidie katika neema yake, niendelee kudumu katika kumtafuta yeye na katika maombi mengi, aendelee kuniinua ili mimi nikiinuliwa na familia yangu inapona. Jamani, Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio, kama mnaweza mkakumbuka habari za Yusufu ile Mwanzo 37 mpaka 50, utaona pale ambapo mkakati ambao Mungu anautumia kwa ajili ya Yusufu kwa usalama wa familia yake ni kitu ambacho ni mkakati mrefu sana mpaka familia inapona, na walikuwa wameshamchukia Yusufu, lakini nafika muda Yusufu anakuwa ni mkombozi wa familia. Ndivyo ilivyo hata katika maisha yetu. Unapomtafuta Mungu anakuinua, na baada ya kukuinua familia au ndugu zako wanapata faida kupitia maisha yako ya kuinuliwa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana. Sasa hebu kwa haraka haraka tuzungumze, tuone katika natamani tujifunze mchana wa leo pia zana ambazo tungeweza kuzitumia katika kumtafuta Mungu. Katika kumtafuta Mungu. Zana kwa juhudi zetu. Kwa juhudi zetu. Kwa juhudi zetu. Na kumtafuta Mungu ni juhudi ya mtu binafsi. Tukiwa hapa kanisani, kila mtu lazima abebe jukumu la kumtafuta Mungu. Ni juhudi ya mtu binafsi. Ukisha kuokolewa, ukafundishwa, sisi tutakufundisha mafundisho, tutakufanyisha mafundisho, baadaye utaipokea ile neema ya Roho Mtakatifu. Halafu Mungu atakupa kujiongoza na kujitawala wewe mwenyewe. Sasa utakuwa unajicontrol kwamba je, ni wakati ambao ninapaswa nifanye nini? Kwa ni jambo la mtu binafsi, halitegemei kuangalia kundi sana. Jambo la mtu binafsi. Yaani katika maisha yetu ya kumtafuta Mungu ni jambo na ni juhudi zako wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ni juhudi zako wewe mwenyewe. Sasa zipo zana ambazo tunazitumia katika kumtafuta Mungu. Zipo zana ambazo tunazitumia katika kumtafuta Mungu. Na ni common sana. Ni common sana. Ni vitu ambavyo tunavijua, na kuna wakati mwingine labda tunavidharau tu. Kuna wakati labda tunavidharau. Ni common sana. Ni common mno. Ni common na vitu ambavyo vinajulikana kabisa. Jambo la kwanza, kitu cha kwanza, maombi. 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 Katika kumtafuta Mungu hauwezi ukajitenga mbali na maombi. Katika kumtafuta Mungu hauwezi ukajitenga mbali na maombi. Maombi ni kitendo cha kurudisha mahusiano na Mungu kwa njia ya mazungumzo au mahojiano. Maombi. Maombi. Ukisoma pale Habakuki sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili, kuna nguvu ya maombi ambayo Habakuki anayaomba yale maombi. Ninayapenda yale maombi, ni mazuri sana. Nayapenda yale maombi, ni mazuri sana. Na hebu naomba tusome pale ili baadaye tuendelee vizuri. Ile Habakuki 3. Kama kuna mtu ambaye labda amefika pale asome Habakuki 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Maombi. Basi nimeshafika kwa msaada wa Mungu, naomba nisome. Sala ya Nabii Habakuki. E Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yake. Katika ghadhabu kumbuka rehema. Ni maombi ambayo Habakuki anayafanya kwa ajili ya kurudisha mahusiano na Mungu. Kwa ajili ya kurudisha mahusiano na Mungu. Maombi Habakuki anayafanya kwa ajili ya kurudisha mahusiano na Mungu.
Tukiwa tunaendelea na huu wokovu, tukiwa tunaendelea na huu wokovu, lazima, na hapo mwanzoni nimesema wokovu wetu umesongwa na mambo mengi ambayo kuna wakati mwingine itakutoa katika mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo lazima ujue kwamba njia thabiti ambayo ungeweza kuitumia hauwezi ukaikwepa ni maombi. Maombi. Hakuna Mkristo aliyeokoka asijue kuomba. Hapana, hayupo, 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 hayupo. Maombi. Hata kama katika kuinuliwa lazima upitie maombi. Hauwezi ukabaki kama ulivyo hapo alafu ukategemea Mungu akuinue. Lazima upitie maombi. Kwa sababu kwa nini maombi? Tunafanya maombi, tunapata maelekezo ya Mungu, nini tufanye, baadaye mambo mengine yanaendelea. Jamani, Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ametupa neema. Sisi wa Pentekoste angalau kidogo tunamtafuta Mungu kupitia maombi sana. Katika imani yetu sisi imetengenezwa na mfumo wa maombi sana, na tunaamini katika maombi. Tunaamini katika maombi kwamba neno lolote tunaweza tukaliomba na jambo likatokea. Bwana asifiwe sana. Hey, jambo lolote lile ambalo ukiliomba kwa kumaanisha lazima litokee katika kumtafuta Bwana. Unapokuwa na juhudi ya kumtafuta Mungu katika maombi, lazima utayaona mapenzi yake. Lazima utakutana na Mungu na Mungu atazungumza na wewe. Lazima Mungu azungumze na wewe kupitia maombi yako. Labda usiwe umemaanisha. Kimaanisha katika maombi, na ni fumbo gumu ambalo tungeweza labda kutumia muda mrefu sana kuzungumzia kuhusiana na kumuona Mungu, kwa sababu hatuna upendo wa kumtoa. Na katika hizi zana ambazo mimi nimesema leo, na Mungu amenisaidia katika uwezo wa Roho Mtakatifu, ukitembea nazo kwa pamoja utafika mbali sana. Ukawa na juhudi katika maombi. Maombi ya kanisa yanatangazwa, unafanya maombi. Maombi yako binafsi unafanya maombi. Kwa nini wanatangaza maombi kanisani? Wanatangaza maombi kanisani kwa usalama wa roho zetu. Na mtu atakayedhamiria kuparticipate katika maombi ndani ya kanisa ndiye atakayekuwa amemuona Mungu. Inakurahisishia, ni kama daraja la kukuinua katika viwango vya kumtafuta Mungu. Tungeweza kusema kwamba twende tukafanya maombi yetu binafsi. Sasa kuna maombi binafsi ambayo utayafanya ni sawa, lakini kuna ratiba muhimu ambayo Mungu anaitoa katika kundi la kutusaidia tunapoenda kutia juhudi katika kumuomba yeye, tunadumisha mahusiano yetu na yeye, na Mungu anachukua nafasi. Halikadhalika katika neno lake lazima tujue kwamba ipo juhudi katika kulisoma neno, na kuna wakati mwingine tukilisoma neno tunalitumia kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ndio maana tunasoma neno, tunapolikuwa tumelielewa neno, tunawashuhudia wengine, wanakuwa wameokoka, wanakuja katika ufalme wa Mungu na Mungu anawapokea, wanakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapendwa na Mungu. Asubuhi ya leo nilitamani twende tukamkumbushe Mungu, tudhamirie kumtafuta yeye, tudhamirie katika kumtafuta yeye. Bado hatujafika, bado hatujafika, bado safari yetu ni ndefu mno. Mungu tunakushukuru, wewe ni mwingi wa rehema na huruma, Mfalme. Asante kwa neno lako Mfalme Yesu Kristo la kusema na maisha yetu. Mfalme, umesema kwa neno lako katika Isaya 55 mstari wa 11, Neno lako halitakurudia bure. Tuhuishe nafsi zetu, utuongoze katika njia za haki. Mungu umesema katika Mithali 18 mstari wa 17 ya kwamba unawapenda wale wakupendao, na wale wanaokutafuta kwa bidii ndio watakao kuona. Tupe juhudi ya kukutafuta kwa bidii, Mfalme. Yapo mambo mengi, Mfalme wa amani, ambayo yanahitaji msaada kwetu katika maisha yetu, lakini bila kukutafuta wewe hatuwezi kufika mahali popote, Mfalme. Yapo mambo mengi, Jehova Kristo Bwana, ambayo yanahitaji msaada kwenye maisha yetu, msaada wako Mfalme. Daudi anasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ni katika wewe Mfalme. Msaada wetu ni katika wewe Bwana. Msaada wetu ni katika wewe Mfalme. Wewe ambaye tunakutafuta Bwana, tunakutafuta katika maombi, tunakutafuta katika neno, tunatia juhudi katika sadaka zetu, katika jina lako Yesu Kristo. Tusaidie Bwana wa majeshi Mfalme. Yupo mtu mmoja, Mungu mwenye nguvu, mchana wa leo ana dhamira ya kukutafuta wewe kweli kweli, na kuna wakati mwingine natamani ya kuone, lakini bado haujajifunua kwake. Tawala maisha yake katika jina lako Mfalme wa amani. Jifunue katika maisha yake kwa jina lako Bwana wa majeshi Mfalme, katika jina lako Yesu Kristo, kwa jina lako Bwana wa majeshi Mfalme. Wewe ni Mungu mwenye nguvu Bwana, ambaye ni Mungu unayetawala milele. Fufua kazi zetu Mfalme, zile zilizokufa Mungu mwenye nguvu, zifufue tena Bwana wa majeshi. Tusimame tukielewa ya kwamba hakika sisi ni watoto wako na tuna juhudi ya kukutafuta wewe, kudumisha mapenzi yako na wewe, katika jina lako mpenzi mkuu Yesu Kristo, kwa utukufu na pendo lako Bwana, tunakupenda Bwana Yesu Kristo, maana ndipo tunazidi kuatamia wokovu wetu. Mungu, Petro analia anasema, twende wapi tujitenge na uso wako? Twende wapi Mungu? Maana kwako ndipo kuna uzima, kuna mafanikio Bwana. Tupe juhudi, tutie nguvu katika jina lako Yesu Kristo. Karabasikita ribasaya kasiti. Asante Bwana Yesu. Karabasikita ribasikita rabayakasita. Katika jina la Yesu Kristo. Nikajikuta nasoma pale lile neno, nimelisoma, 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 nikapitiwa na usingizi fulani, halafu baadaye mwanga ukatokea, nikaamshwa katika ule usingizi sio muda mrefu, nikasikia kutiwa nguvu ya kwamba songa mbele, kama jinsi ambavyo Biblia imesema pale, inuka ule, songa mbele, safari bado. Mpaka leo namshukuru Mungu kwa habari ya wokovu wangu.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapo nilikuwa namtafuta Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo nilikuwa namtafuta Mungu. Mungu alisema na mimi kupitia neno, na wala hata sikuomba. Mungu alisema na mimi kupitia neno, jinsi ambavyo nilikuwa nikisoma neno, na baadaye nikamuona Mungu katika zile habari ambazo nimemuona Mungu katika mambo mengi.
Na miongoni mwa watu ambao mimi ninashukuru Mungu amenipa neema, kuna baadhi ya vitu ananifunulia. Nimemuona Mungu sana. Nikiwa form 6 ninafanya huduma, na hapo ndipo Mungu aliendelea sasa kuinua huduma yangu, akaendelea kunitumia kwa viwango, kwa viwango, kwa viwango, kwa viwango, akaendelea kunipa ujasiri. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wanahubiri sana injili za mitaani. Mimi nilizipiga vita sana injili za mitaani kabla sijaokoka. Ni miongoni mwa watu ambao walikuwa ni wajeuri, wasumbufu sana katika injili za mitaani. Mungu alinipa nguvu sana ya kuendelea kuhubiri injili za mitaani. Kafanya kazi ya Mungu nikiwa form 6 kule. Nakumbuka pia nikiwa katika kusoma neno, nimesoma neno, nimesoma neno, nimesoma neno, nimesoma neno, na nilikuwa katika misheni ya kufanya kazi ya kutumika kuhubiri injili ya mitaani kwa muda wa wiki 2, kila siku asubuhi na jioni naenda mtaani, nazunguka kule na kule. Na Mungu alinitia nguvu na ujasiri wa ajabu sana, na watu wengi walikuwa wanaokoka. Mungu alinipa neema ya kusoma neno pia pale. Nikasoma neno siku moja. Ile nilipata neema ya kusoma neno baada ya kuwa ninaona kama kuna mashambulizi yananifuatilia. Niliona kuna mashambulizi yananifuatilia. Kuna wakati mwingine sisikii amani ya kuendelea kuifanya kazi ya Mungu. Ilikuwa ni kazi ambayo it was very serious. Nilikuwa ninazunguka nikiwa na kispika, ninazunguka, ninafanya kazi ya Mungu, ninahubiri, ninahubiri, ninahubiri. Watu wengine wanakuja pale na kipindi hicho nilipokuwa nikihubiri, nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao niliogopa sana kupokea sadaka za watu. Nilikuwa ninahubiri pale, watu walikuwa wanajaa, wanaleta matoleo, ninakataa kupokea. Baadaye mchungaji akawa ananiambia usithubutu kukataa kile ambacho watumishi wa Mungu wanakupa. Siku ile nakumbuka nikiwa katika mapito magumu na mchungaji, nimeshindwa kumwambia kwamba leo sitaweza kwenda, ila nikazidi tu kujitia nguvu. Nikiwa moyo wangu ulikuwa uko mbali, sina amani. Najua ilikuwa ni vita ya ile kazi ambayo nilikuwa nikiendelea nayo, maana Mungu alikuwa anaokoa kuliko kawaida. Mungu alikuwa anaokoa. Sijawahi kuona nikiwa nahubiri injili ya mitaani. Mungu alinipa neema. Nikiwa nahubiri watu wengi wanakuja wanaokoka, wao wanapiga magoti, ninawaongoza sala ya toba, halafu nawakabidhi kwa mchungaji. Mungu alikuwa akinitumia kwa viwango vikubwa, na Mungu alinitumia kwa sababu nilidhamiria kuifanya kazi ya Mungu. Sasa siku moja nikiwa katika ile juhudi ya kufanya ile huduma ya kuhubiri injili, nikiendelea kuhubiri injili, kuhubiri injili, kuhubiri injili, siku ile sikupata amani ya kuendelea kuhubiri injili, lakini nikajitia nguvu katika kuihubiri injili. Na ile siku ninakumbuka wakati nimeanza kuhubiri injili, Mungu akanitia nguvu, nikasoma neno la Isaya, nikalisoma neno la Isaya ile 53 kuhusiana na ukombozi wa Bwana Yesu Kristo. Nikasoma pale, nikasoma, nakumbuka, nikazungumza lile neno, nikazungumza kwa ujasiri. Baada ya kuwa nimezungumza, bado nilikuwa ninalizungumza, nilikuwa nimefumba macho, ni kama vile ninaogopa sana kwa habari ambayo ndani ya moyo wangu kama kuna vita inayozidi kunifuatilia katika utumishi ambao ninaendelea nao. Nikiwa katika kufumba macho, nikaona mama mmoja anakuja ananisogelea. Halafu alipokuwa akinisogelea anatoa sadaka. Ile siku nikataka kukataa, baadaye nikakumbuka maneno ya mchungaji, ikabidi nichukue ile sadaka nikaiombea. Nilipoiombea ile sadaka, baadaye akaomba kuzungumza hadharani kwa ushuhuda. Yule mama akasema, wakati mtumishi wa Mungu alipokuwa akieleza habari za ufalme, mimi alikuwa ni Muislamu, nikasikia habari za Yesu, na mimi nilikuwa ninaumwa sana. Muda huo alikuwa yupo kitandani anasumbuliwa na tumbo, yupo kitandani. Lakini baada ya kuisikia ile injili, kumbe Mungu alimtembelea. Katika ule unyonge wa kuhubiri injili, nikiwa nimejitia nguvu, Mungu aliendelea kufanya kazi. Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama akatoa ushuhuda akasema, nilikuwa nikiumwa katika madonda, nikiwa ninasumbuliwa kwa siku nyingi, na leo ni siku nyingi nipo kitandani, lakini kadri ya muda ambao mtumishi wa Mungu nilikuwa nikimsikia nipo kitandani, kwa sababu nilikuwa karibu na nyumba, nilikuwa karibu na senta fulani hivi na nyumba yake ambapo yeye alikuwa ametokea pale, alikuwa akisikia ile injili ikiendelea, nikihubiri injili nikiwa katika hali ya unyonge ya uoga, nimefumba macho. Halafu ile wakati amesikia ile injili, ndipo akapokea muujiza wa uponyaji pale pale, akatiwa nguvu kuja kueleza ushuhuda akiwa ni Muislamu, akasema nina salenda kwa Bwana Yesu Kristo aliye hai. Baada ya hapo Mungu akanitia nguvu, nikasema wewe ni Mungu wa majeshi. Baada ya kusoma neno lako nikalizungumzia kwa habari ya ufalme, nimeona leo unaleta ukombozi mpya kwa watu ambao walikataliwa. Sikiliza nikwambie, kuna wakati ambao utachoka, lakini kupitia neno la Mungu ukilisoma na kuanza kulieleza litafunuliwa mbele ya watu. Mungu atakufanyia muujiza. Mungu nilimuona, na baada ya hapo nikamwambia mchungaji, baba, leo nimehubiri injili lakini nilikuwa katika hali ya unyonge. Mchungaji akaniambia, kadri ya siku ambazo zote umehubiri, leo ndio umehubiri sana. Nikamshangaa Bwana. Usiku ule Mungu akanitembelea tena katika nimepumzika, akanitembelea kwa namna ya ajabu sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nadhani ilikuwa ni siku ya tatu, ya nne baada ya kuwa hiyo hali imetokea, ya tatu kama, au ya nne kama sikosei. Lakini nilikuwa bado nina wiki mbili za kutembea kule Musoma kule kuzunguka kufanya injili. Mungu akanitembelea, na alipokuja pale nilikuwa katika usingizi na namna ya kunitembelea Mungu, ile hali ilikuja kurudi tena ule usiku ya ule unyonge ilikuja tena kurudi. Na siku ile mpaka pale nikaomba ruhusa, waniruhusu niende nikapumzike, hata nisishiriki chakula cha jioni. Nikaenda kupumzika. Baada ya kuwa nimepumzika, ilipofika mida kama ya saa 5, nikasikia kama miguu yangu inachomwa moto. Nikasikia kama miguu yangu inachomwa moto. Halafu nilipowasha taa, nikachukua simu, nilikuwa na kisimu kidogo, nilinunua kisimu kidogo nikiwa nimemaliza pale advance. Nilipowasha taa, mimi nimesomea Musoma Tech, nilibaki kule kufanya huduma kwa siku 14. Nilipowasha taa, nilipomulika, nikaona katika miguu yangu moshi unatoka. Nikajua mimi kwa akili za haraka, nikajua labda godoro limeungua. Nikapiga kelele. Jamani, Bwana atusaidie sana. Nikapiga kelele. Sijajua kama walisikia, lakini nilipopiga kelele baadaye nikawa katika hali ya utulivu. Mungu, nikasikia sauti ndani ikisema, ni mimi nimekuja kukutia nguvu. Na baada ya hapo sikuona shida yoyote tena. Jamani, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hey, ni kupitia kumtafuta Mungu. Hautamuona Mungu kama hautakuwa na juhudi ya kumtafuta Mungu. Mungu anaonekana na Mungu anatufunulia vitu vyake tunapotia juhudi ya kumtafuta yeye. Tumalize na kitu cha mwisho cha msingi, kupitia sadaka zetu. Ni zana muhimu sana. Ni zana muhimu sana kupitia sadaka zetu. Wokovu wetu na utumishi wetu hauwezi ukautenga na dhabihu, hauwezi ukautenga na matoleo, hauwezi ukautenga na matoleo. Utakumbuka, niseme tu hii habari, utakumbuka habari za Sulemani mwana wa Daudi, ile ni Nyakati wa Pili sura ile ya kwanza. Mungu alimtembelea kupitia matoleo. Mungu alimtembelea kupitia matoleo na akambariki. Sulemani akainuliwa, akainuliwa, akainuliwa. Soma pale sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 12 utaona hizi habari. Akainuliwa kupitia sadaka zake ambazo Mungu alisema. Na sadaka kwa siku za leo Imekuwa ni kipengele kigumu sana katika maisha ya Mkristo. Imekuwa ni kipengele kigumu sana. Na ndio maana hatumuoni Mungu. Hatumuoni Mungu kwa sababu tumejitenga mbali na upendo wetu na yeye. Upendo wetu na yeye unadumishwa kupitia matoleo, kupitia sadaka zetu. Nazungumza sadaka, sio dhabihu ya mwili. Mwili utatumia kwa ajili ya maombi, labda kusoma neno na kumtumikia Mungu, kuhubiri Injili. Lakini sadaka tangible materials kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Sadaka lazima utamwona Mungu. Ukiweka juhudi katika kumtolea Mungu, lazima atakuinua Mungu. Hawezi kukuacha. Lazima atakuinua Mungu. Basi naomba tusimame tunapoenda kumshukuru Mungu.